Listen to me.
Wanawake anayeweza kuumia anapoona mtoto wake wa kike anajibadilisha yeye mwanaume, anayeumia sana
Women who can be hurt when they see a girl child have changed herself to be a man, who is very hearted is a mother.
ni mama.
Pain is a woman.
Mwanaume akiangalia anaumia dakika moja, baadaye anajipa moyo kwamba hii mbegu imeharibika, anaenda kuamwaga mbegu sehemu nyingine.
A man is just hurted by 1 minute, and later on he is giving himself that that seed is destroyed and I'll go and look for another woman.
Mnisikilize, wewe ndio mzigo, ndio mbeba vitu vya familia.
Listen to me. You are the one who carries the things of the family.
Kitu kikiharibika, usije ukafikiri mnafanana maumivu na mwanaume.
If something will be corrupted, do not think that your pain will be equal to a man.
Mwanaume ana nafasi nyingine kabisa,
A man has another position.
maumivu yake ni tofauti na yako.
His pain is different from you.
Ndio maana mwana mpumbavu sio mzigo kwa baba, ni mzigo kwa mama.
That's why a fool child is not a burden to a father, it's a burden to a woman.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na watu wanaoharibu watoto huko duniani wanatumia mwanamke, na kusudi sio kuharibu mtoto wa kike, ni kuharibu mtoto wa kiume.
And people who are destroying children in the world, they are using a woman. And the purpose not to destroy a girl child, is to destroy a male child.
Akiharibika mtoto wa kiume tayari na watoto wako wa kike hawana mafanikio.
If a male child is destroyed already, and your male women children, they have no prosperity.
Ta mwanamke na mwanaume, kila mmoja ana nafasi yake
Because a woman and a man, everyone has his own position in this world.
katika dunia hii. Sema amen.
Say amen.
Na wanajua wanapoenda kwa watoto sasa hivi wanasema mtoto akizaliwa hatambuliwi jinsia akiwa mtoto, akiwa anazaliwa.
When they go to the children, now they are saying, when the child is born, is not recognized his gender when he is in the womb.
Eti anatambuliwa jinsia akikua, akiwa kadogo anaulizwa unataka kuwa kama mama
When he's beginning to be a child, is asked, we want to be a father or a mother.
au kuwa kama baba. Na watoto wengi wa kiume ni marafiki wa mama na wanampenda mama kwa sababu mama ndio anashinda nao.
And many children, male children, they are friends of women. And they are loving a mother because they stay with him.
Mtoto mdogo atasema mimi nataka kuwa kama mama tu,
And the little child is saying, I want to be like a mother because my mother is my friend.
sababu mama yake ndio rafiki yake. Wanaharibu uzao.
And they are destroying their offspring.
Sema amen.
Say amen.
Inua mkono juu, sema ninahitaji uzao wangu uwe salama, na lazima wanaume tuwafiche wawe salama.
Raise your hand and say, I need my offspring to be safe. And we must hit for the men to be safe.
Wangapi wanawake wako tayari kuficha watoto wao wa kiume?
How many women are ready to hit their male children?
Watakuwa salama katika taifa hili.
They'll be safe in this nation.
Na mwanamke ndiye anaweza akahifadhi uzao, ndiye anaweza akatunza akalinda mtoto wake, ndiye atakayetulindia mbegu ya mwanaume.
And a woman is the one who will preserve offspring. Is the one who can protect her child. Is the one who can protect the seed of the man.
Biblia inasema katika taifa la Misri
The Bible says, in the nation of Egypt, women of Israel, they were mighty.
wanawake wa Israeli walikuwa hodari, walikuwa na nguvu kuliko Wamisri.
They are mighty more than Egyptians.
Na mimi nataka wanawake mliomjua Mungu, unapotoka hapa na unaponisikiliza uliye nje na ndani ya Tanzania, utapokea nguvu kupita wanawake wa nje.
And I want the women who already know God, as you are listening, whether you are inside country or outside, you receive power more than the women of Egypt.
Watoto wao wakiwa wanaharibika, wako wako hawataharibika.
Where their children they'll be corrupted, yours will not be corrupted.
Wakiuawa watoto wako watauawa, taifa lako halitauawa.
If they'll be killed, your nation will not be killed.
Kusudi la adui ni kuua mbegu,
The purpose of the enemy is to kill the seed.
na anayeweza kulinda mbegu ni mwanamke.
And the one who can protect the seed is the woman.
Sema ndio.
Say yes.
Sema ndio.
Say yes.
Mungu amemwamini mwanamke kulinda mbegu ya uzao.
God trusted a woman to protect the seed of offspring.
Na katika kipindi hiki ambacho ulimwengu umechanganyikiwa kuharibu watoto wetu na ushoga, usagaji,
And in this period that the world is confused to destroy our children with homosexuality and lesbianism.
na hata kwenye ndoa watu wengi wanapitia mambo hayo, ila hawasemi, imekuwa siri yao.
And in marriages, many people are passing through that, but they are not saying it's their secret.
Nataka nikwambie, atakayeweza kusababisha uponyaji ni mwanamke unayenisikiliza.
I want to tell you, who can cause healing is a woman who is listening to me right now.